Nazungumza na Kiboko wa Wachawi ambaye ana tamasha hii leo hapa jijini Arusha. Anatuelezea lengo la tamasha, lakini na faida zake na athari ambazo zinajitokeza kutokana na mambo haya ambayo wanaita ni mambo ya giza.
Uchawi na madhara mengi sana. Ninajua kipi kilitokea kwangu, yapi Mungu alifanya mpaka tukaweza kufika hapa tulipofika. Tumekabiliana mengi, Mungu akatusaidia tukafika hapa. Kwa hiyo ninaamini yule yule Mungu ambaye sisi wengine alitokota mtaani, aliniokota nikiwa chokora na akaweza kunifikisha hapa, ndo yule yule Mungu ambaye nimewaletea watu wa Arusha, ya kwamba ukiamini na wewe Mungu anaweza kukutoa mahali fulani akufikishe mahali ambapo na wewe utakuwa msaada kwa ajili ya jamii, lakini pia msaada kwa ndugu wanaokuzunguka. Ukirogwa wewe ukakosa kazi, ukirogwa wewe ukafilisika, ujue ya kwamba kuna kodi ya serikali inapungua. Kwa hiyo mwananchi mmoja mmoja anapopata madhara, anapoathirika na hizi nguvu zinapozuia maendeleo yako, kwa sababu maendeleo ya nchi yoyote, maendeleo thabiti kwa nchi yoyote yanaanza na raia mmoja mmoja. Nikijenga mimi gorofa, yule akajenga ka kiwanda, akaajiri watu wawili watatu. So kadri raia mmoja mmoja wanavyoendelea, ndo taifa linapiga hatua ya maendeleo kwa wepesi. Na unapokuwa unafanya vita, vita ina matokeo mawili tu, kushindwa na kushinda. Na namna bora kushinda vita ni kuhakikisha adui yako ametoweka kabisa. Kwa hiyo nimekuja hapa, mtu yeyote ambaye roho ya uchawi iko ndani ya familia yenu inaisumbua, basi nimekuja nikuhakikishie hiyo roho ya uchawi itazikwa kabisa na familia yenu itabaki kuwa salama.
Anaelezea namna ambavyo wadau mbalimbali wanaweza wakaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba wanasaidiana na serikali kupambana na mambo mabaya ili wananchi waweze kupata maendeleo.
Mungu akikupa kitu cha kufanya, sasa unajua Mungu hainui watu kwa ajili ya wao binafsi. Mungu akitaka kukubariki anakubariki kwa ajili ya watu wengine. Mungu akitaka kukuinua anakuinua kwa ajili ya watu wengine. Sasa mimi niseme hivi, kwenye sekta yoyote ambayo Mungu atakuweka, iwe kwenye biashara Mungu amekuweka pale, iwe kwenye ajira Mungu amekuweka pale, iwe kwenye viwanda Mungu, sekta hiyo, kwenye utumishi, kwenye popote Mungu atakuweka, please, kabla haujafa, wengi watasema ya kusema, lakini hakikisha waache alama. Hivi itokee labda mfano Mungu ameona wakati wangu umefika mwisho, na hata nikienda akaniuliza, okay, nilikupa nguvu, nilikupa upako, umeufanyia nini? Tamwambia mzee, na vya kusema vingi tu. Tamwambia mzee, ninajua walioandika kwenye comment walikuwa ni wengi, lakini muone yule mama pale hakuwa na mtoto, ana mtoto. Muone yule fulani pale. Kwa ninavyo vitu ambavyo hata ukiondoka jamii ile inayobaki, wale watu ambao walikuelewa, kwa wanaweza wabaki waseme hapana, huyu mtu umuhimu wake ulikuwa ni huu, ni huu, ni huu.
Nazungumza na baadhi ya wananchi ambao wameanza kuwasili katika uwanja huu kwa ajili ya kupata uponyaji. Wao watatuelezea nini haswa kimewasukuma mpaka wakafikia hatua hii.
Kwa majina yangu naitwa Mary Godwin. Nimetokea Ngwandrua, mkoa wa Arusha. Mimi nilivutiwa nikasema nifike kwenye huu uwanja kwa sababu nimemsikiliza huyu Kiboko ya Uchawi jinsi anavyowaponyesha watu. Na mimi nikasema nije kwa ajili ya mtoto wangu ambaye alichanganyikiwa, nikaja na picha yake nikaamini kwamba nikifika hapa atapona. Hii picha yake hapa
Kwa nini unahisi kwamba amelogwa?
ni kwamba alikuwa amechanganyikiwa kabisa, kwa hiyo nikaamini kwamba nikileta hii picha yake, sababu saa nyingine anakimbia maombi, atapona kabisa. Na huyu hapa naamini kwamba kwa kufika kwenye uwanja atafunguliwa ajue Kiingereza vizuri.
Yangu naitwa Anthony Laiza, ninatoka Sinoni, Arusha hii. Mimi naumwa, nilipata ajali. Sasa hii ajali imekuwa kama sio, nimepata hofu kwamba kuna kitu. Kwa maana hiyo nimekuja nione kama Mungu atanipa neema ya kupona. Ni mkono ukavimba. Nimeenda hospitali nimechanwa, nimeshachanwa kama mara mbili tatu nne. Mkono unavimba, nifungwa hata POP, sijafungwa POP hata sasa. Kwa hiyo nikapata hofu kwamba hii sio hali ya kawaida. Nimepima sukari kila kitu sina.
Kwa hiyo matumaini yako?
Matumaini yangu naamini nimefika kwa Kiboko ya Wachawi, Mungu atafanya jambo.
Mimi naitwa Helen Robert. Nimefika hapa kwenye hili kanisa kwa imani yenye nguvu sana, kwamba nilisikia kwa huyu mwenzangu kwamba kwa sababu una shida fulani, hiyo shida yako ungefika kwa huyu mtumishi tunavyosikia wanakimtangaza, shida yako hiyo inaondoka. Na hii shida yangu ni ya miaka mingi, Toka nikiwa kwa mume wangu tumeachana, mume wa ndoa ameoa mwingine. Sasa katika nilivyotoka kule kwake, maisha yangu yamekuwa ya shida mno. Nimekuja kuzaa mpaka na mume wa mtu, shida iko pale pale, haangalii mtoto afanye nini. Ninapambana, kipato changu ni kidogo. Sasa ninavyokopa hela mahala ya marejesho, unakuta labda nimekopa ya leo leo, labda ni 500,000. Nikisema ngoja nikachukue beli nikate ili nitoe kimaisha, nashindwa. Nikizamisha nauza siku mbili ya tatu sioni ile hela. Nikiuza ile hela nikiweka ndani haionekani.
Kwa nini unahisi kwamba ni nguvu za giza na sio hali ya kawaida?
Nimeona ni nguvu za giza kwa sababu nimemwomba Mungu miaka mingi kwenye makanisa tofauti, lakini hatua yangu haipigi, na nikilala usiku naonyeshwa kuna watu wanakuja wananishambulia, wanachukua kile ninachokifanya.
Kama unavyojionea, haya ni maandalizi tu ya tamasha hili ambalo linafanyika usiku wa leo kwa ajili ya kuwaponya watu ambao wana matatizo mbalimbali ambayo wanaamini kwamba sio ya kawaida. Kutoka hapa katika viwanja hivi vya ambapo inafanyika tamasha hili hapa Njiro jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.